Based government allied leaders have criticized former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of promoting ethnic politics and divisive rhetoric. Speaking in Arabal, Baringo South constituency, Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot, Suna East MP Junet Mohammed, and other leaders urged Kenyans to reject tribal politics and instead focus on development, job creation, and national unity. The leaders also called for peaceful political engagement as the country heads towards the 2027 general election.
My DJ, hiyo wimbo ikae tayari tafadhali, ikae tu tayari.
Yeye alikuwa anasema tufanye maendeleo pahali penye ipigwa kura peke yake, na sisi tukasimama tukamwambia hatuwezi kufika Singapore tukiwa tunafanya ile siasa ya zamani ya kubagua Wakenya wengine.
Tutachagua mtu kulingana na ile maendeleo, ile development amefanya. Si kila saa ni mambo ya ukabila, si kila saa usiguze mlima, si kila saa sijui jamii yetu, si kila saa sehemu fulani.
Sasa juu ya hiyo tunataka kuiga na kufanya mfano ya hapa Arabal Kenya nzima. Wakenya ambayo wanakaa pamoja, wanaishi pamoja bila ubaguzi, bila ukabila, bila uchochezi. Na mwaka huu inakuja, uchaguzi hii inakuja ya 2027 ndio uchaguzi ya kumaliza ukabila hapa nchi ya Kenya.
Here's to a concerning matter. The